Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ni ibada ya siku ya Ijumaa ambayo huwa tunaenda mbele za Bwana kwa shukrani, na tunaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi ya 100. Nitaisoma yote kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 5. Maandiko yanasema, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake ni wa kizazi na kizazi. Uaminifu wake ni vizazi na vizazi. Sasa tunaenda mbele za Bwana kwa kushukuru. Maandiko yanaeleza kwa habari ya kumwendea Mungu kwa furaha na shangwe yote, kwa kuwa yeye ni Mungu wetu na sisi tu kondoo wake, ni kondoo wa malisho yake. Tunapewa maelekezo kama kondoo wa malisho yake kwenda malangoni mwake kwa kushukuru. Angalia vile ambavyo tunapewa maelekezo, twende malangoni kwake kwa kushukuru. Maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Hata hii kauli ni ya mapenzi ya Mungu kwetu, ni mambo yanayotupasa kuyafanya, ni maelekezo, sio option, sio chaguzi, ni maelekezo kwamba ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Kwa hiyo leo tunaenda malangoni mwa Bwana kwa kushukuru. Siku ya Ijumaa huwa tunaenda mbele za Mungu langoni kwa Bwana kwa kushukuru. Tunafika pale wote katika ulimwengu wa roho, tunapiga magoti katika ulimwengu wa roho, tunasema Baba, asante. Malangoni pako tumekuja kwa kukushukuru tu, kwa sababu kama si wewe kuwa pamoja nasi, basi sisi na tuongee leo. Kama sio wewe uliyetupigania na kutushindia, adui alipokuwa na ajenda zake kinyume na sisi wiki hii, adui alipokuwa na ratiba zake kinyume na sisi wiki hii, kama sio wewe Bwana kwa upande wetu, basi Pastor Myamba na watu wake wote waanze siku na Bwana waseme leo. Kama sio Mungu aliyetufanya tuwe hai leo, kama sio Bwana aliyetutetea. Kuna nyakati tulikata tamaa, Bwana akatuinua. Kuna nyakati tulishuka, Bwana akatupandisha. Kuna nyakati tulikuwa tumeelemewa, Bwana akatutia nguvu. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wiki hii, mimi na watu wangu wote tuongee leo. Mimi na wewe leo tuseme, kama sio Bwana asingekuwa upande wetu. Angalia, ni kauli, ni mtazamo, ni maneno, ni ukiri wa unyenyekevu mkubwa. Kwa maana Bwana anasema mwenye macho ya kiburi. Angalia kwenye Zaburi ya 101 ule mstari wa 5, tunaanzia mstari wa 5b, anasema mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sitamvumilia naye. Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sitavumilia naye. Macho ya kiburi ni nini? Ya kwamba mimi ndiye niliyeweza kufika hapa kwa akili yangu na maarifa yangu, ndio maana niko hapa nilipo. Unajua akili zangu, unajua mimi nimesoma, Mimi nina akili sana, alafu najua mimi najuana na watu wengi, alafu najua mimi nina kipaji sana, alafu haya mambo yanatokea kwa sababu juhudi zangu. Unajua huwa naamka mapema sana, alafu huwa nakaa naumiza kichwa na kuandika ratiba zangu vizuri, ndio maana ninafanikiwa. Tayari hizo ni kauli za kiburi. Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni kusema Bwana, ninakushukuru, kama si wewe Yesu, kama sio neema yako, kama sio mkono wako, kama sio nguvu zako, yote haya yasingetokea. Akili zangu si kitu, kwa sababu zimetiwa nguvu na wewe. Muda wangu nilioutumia vizuri si kitu, Kwa sababu kama si wewe kuiweka huo muda uweze kuwa hivyo, nisingeweza kufanya mambo makubwa katika muda huo. Mungu uliye hai, vyote vinavyoonekana ni wewe uliyevifanya. Wewe, pasipo wewe mimi leo nisingevuka. Pasipo wewe mimi leo Bwana nisingefika hapa. Kama si wewe Yesu, usingekuwa upande wangu, mimi leo nisingekuwa na kitu cha kuongea. Hiyo ni roho ya unyenyekevu, ni roho ya kushuka. Maandiko yanasema ukishuka Bwana anakuinua. Kwa hiyo ni roho ya kumwambia Mungu, kama si wewe mimi leo niseme. Na tunapoenda mbele za Bwana kwa kumshukuru Mungu, maandiko yanasema mfanyeni Bwana shangwe dunia yote. Tumtumikie Bwana kwa furaha, lakini pia tunapewa maelekezo ya kwamba ninyi mtakapokuja malangoni kwangu msije na ajenda nyingine. Njooni malangoni kwangu, ingieni malangoni kwangu kwa kushukuru. Nasi tunaenda malangoni kwa Bwana leo tukiwa na ajenda ya kumshukuru Bwana. Mikononi mwetu tukiwa tumezibeba sadaka zetu za shukrani, tunamwambia Mungu, kama sio wewe, Mungu kama sio wewe, mimi leo nisingekuwa hapa. Kumbuka maandiko yanaeleza ya kwamba aendaye kwa shukrani na sadaka za shukrani hujitengenezea mwenendo wake wa baadaye. Kwa hiyo kesho yetu tunaitengeneza na shukrani ya leo. Tunapokuwa watu wa shukrani leo, tunaitengeneza kesho yetu. Unapomshukuru Bwana leo, kuna mtu mmoja akawa ananiambia akasema ya kwamba mchungaji, nilipojiweka wakfu ile siku ya Jumatatu nilimwona Bwana wiki nzima. Halafu mwingine akaniambia kitu cha ajabu sana. Akaniambia, mchungaji, unajua mimi hizi ibada za kushukuru nilikuwa sizioni kama zinanihusu, lakini mara nilipoanza kuzifuatilia, amani ya moyo wangu. Angalia kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa roho ambacho kinapigwa kwa juhudi zote ni amani. Kwa sababu mtu akishakosa amani ameshavurugikiwa kila kitu. Akasema amani ya moyo wangu imezidi sana. Na mimi namsihi Roho wa Bwana, amani ya moyo wako na izidi sana. Unapoenda mbele za Mungu kwa kushukuru, nywani mwake kwa kumshukuru Bwana, kwa kusema Mungu asante, wiki hii nimekuona wewe. Haijalishi kuna mambo gani ya kwangu niliyotamani kuyaona, lakini hayo kutokuonekana haimaanishi wewe haukuwepo kwenye maisha yangu, haimaanishi wewe haukufanya chochote. Umeyafanya mengi, hata uhai nilio nao ni wewe Bwana. Kwa unalo jambo la kumshukuru. Imradi una pumzi, unalo jambo la kumshukuru. Lakini kama hauna pumzi, hauna jambo la kumshukuru. Kwa sababu wewe uliye na pumzi kusema hauna cha kushukuru, basi utakuwa na kiburi cha hiyo pumzi, ukadhani ni kwa ajili ya akili yako ndio maana unapumua. Lakini kumbuka kuna wanaopumulia mashine, wanatamani fursa ulio nayo wewe na mimi, wanatamani wapate, lakini hawana nafasi hiyo. Sisi tuliopata nafasi hiyo, twende mbele za Mungu kwa kumshukuru na kumwambia Mungu asante. Kwa maana wapo watu wengi walioangamia wiki hii, tumeona watu waliokufa wiki hii, si umetufanya tuwe na uhai. Tumeona waliokaa kwenye udhaifu na dhiki kuu. Sisi tuko katika hali, wapo waliofungwa sasa hivi tunavyoongea, kuna wengine wako lock up wiki nzima, kuna wengine wako jela, kuna wengine wamepangiwa vifungo vya maisha, kuna wengine wamepangiwa kunyongwa. Sisi tupo hapa tulipo. Katika hali yoyote tunayoipitia haiwezi kalingana na yule mtu aliyepo jela. Sisi Bwana ametufanya kuwa huru sana. Tunataka tuende mbele za Mungu kumwambia Mungu asante, tunakushukuru, ili tujitengenezee mwenendo wetu wa baadaye, kwamba haya tunayoyaona yakiwatokea wengine yasitutokee sisi, na tumsihi Mungu hata wale wanaotokewa na hayo Bwana waonekanie. Tunataka tuende mbele za Mungu kwa kumshukuru. Amen. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakuja katika kiti chako cha enzi na kiti chako cha rehema. Tunakuja malangoni kwako e Bwana kwa kushukuru. Wiki hii imekuwa ni ya ajabu sana. Mungu uliye hai, umetutetea sana. Jehova, umetupigania sana. Haijawa ya kawaida wiki hii kwa sababu ya uwepo wako e Bwana. Umetutetea e Mungu uliye hai, umetupigania. Kuna mahali Mungu tuliposhuka ulituinua, lakini umeinua vita, umenyanyua vita Mungu uliye hai, kinyume na adui zetu. Waliponyanyuka adui zetu watuangamize, Mungu uliye hai ulinyanyuka na ukapigana hiyo vita na tukawa washindi. E Bwana Yesu, umeinua vita kinyume na wanaopigana nasi. Hakika Mungu wetu wewe ni wa ajabu sana. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. E Mungu uliye hai, jeshi la mapepo lilipoinuka Yale majeshi ya mapepo mabaya yalipoinuka kinyume nasi, ulitupa kuwa washindi sana, kwa kuwa ulikuwa pamoja nasi wiki hii. E Bwana, tunakuja malangoni mwako kwa kukushukuru we Mungu uliye hai, tukiwa tumezibeba sadaka zetu za shukrani mbele ya uso wako, tukisema asante Bwana kwa yale mema uliyoyaachilia kwetu na familia zetu. Asante kwa uponyaji na uzima, asante kwa afya, asante kwa amani, asante kwa ushindi ulioachilia ndani yetu. Tunayo sababu ya kukushukuru we Bwana maishani mwetu. Hiyo sababu ipo, e Mungu uliye hai. Tunakushukuru kwa vile ambavyo umetupigania, umetushindia, umetuwezesha Bwana. Adui yetu hakuweza kutengeneza mithali ya kushindwa kwetu. Adui hakupata nafasi. We Mungu haukumpa nafasi adui, haukusababisha wala kuachilia nafasi ya kufanyika mazomeo. Hukuruhusu adui atuzomee. Bwana Baba, asante kwa maana adui aliponyanyuka kwa njia moja ulimuondoa mbele yetu, haukumwacha akae, ulimsambaratisha kwa njia saba. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Tunakushukuru Mungu uliye hai, tunasema asante. Mikononi mwetu tumezibeba sadaka za shukrani mbele ya uso wako, tukisema asante e Mungu uliye hai. Tunapoziachilia sadaka hizi zikawe manukato kwenye kiti chako cha enzi, ukazitakabali sadaka hizi, ukazipokee e Bwana kwa manukato e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, zikapata kibali mbele ya uso wako kama sadaka ya Habili ikawe na nguvu na ushindi katika jina la Yesu. Sadaka hii ikapate neema machoni pako e Bwana, na tukapata kibali kwa sadaka hii kama Ibrahimu alivyopata kibali. Ikaweke ukumbusho sadaka hii kama sadaka ya Kornelio. E Mungu uliye hai, ukaipokee sadaka hii e Mungu uliye hai, ikawe ni sadaka iliyobeba upendo wetu kwako. Tunakushukuru Bwana kwa neema. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa, lakini pia sadaka hizi zinaelekezwa pale Mlima wa Maombi. Sadaka zote zinaelekezwa pale kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu mahali pale, na pale bado tunaendelea kwa habari ya ununuzi wa zile sola, taa za sola, kufanya mahali pale pawe na mwanga kidogo, kwa sababu hatupakani na watu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo hata mtu akienda apate mwanga kidogo. Kwa hiyo mara Bwana atakapokugusa pia kuhusika na swala hili la ununuzi wa sola katika Mlima wa Maombi, ukiachana na hii sadaka ambayo inaenda pale, basi unaweza ukafanya zaidi kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwenye kona hiyo. Na kama Roho wa Bwana anakusemesha, basi Roho Mtakatifu aendelee kukusemesha na uisikie hiyo sauti yake na kuweza kuitii. Na Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba yetu ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.